Karibu katika habari za kimataifa, habari ya kutwa nzima hii leo inayosomwa kwako na mimi Chris Moshi. Tuanzie huko New York, Marekani. Donald Trump kuapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani. Rais mteule Donald Trump anatarajiwa kuapishwa leo hii kama rais wa 47 wa Marekani. Hafla ya kuapishwa kwake itafanyika kwenye jengo la bunge Capitol Hill huko mjini Washington. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Donald Trump kurejea katika ikulu ya Marekani kwa kipindi cha miaka 4 baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba mwaka uliopita. Trump atachukua nafasi ya Rais Joe Biden anayeondoka ikulu leo hii, ikiwa ni miezi 2.5 baada ya kumshinda makamu wa rais alimaliza muda wake Kamala Harris katika uchaguzi mkuu. Majira ya asubuhi kwa saa za Marekani, Trump atahudhuria ibada katika kanisa la Mtakatifu John's mjini Washington. Baada ya hapo itafuata sherehe ya kuapishwa kwake na kisha Biden atampokea Trump ikulu kwa dhifa ya chai. Baada ya kuapishwa kwa Trump atatoa hotuba yake ya kwanza kama rais wa 47 wa Marekani. Na sasa tuangazie huko Mashariki ya Kati ambapo Israel yawaachilia wafungwa 90 wa Kipalestina. Israel imewaachia wafungwa 90 wa Kipalestina leo Jumatatu baada ya Hamas kuachilia mateka watatu wa Israel siku ya Jumapili na kukamilisha mabadilishano ya kwanza chini ya mpango wa kusitisha vita. Vita katika ukanda wa Gaza vimedumu kwa zaidi ya miezi 15. Mateka watatu wa Israel walioachiliwa wote ni wanawake na tayari wameungana na familia zao baada ya kupelekwa hospitali kuchunguzwa afya zao, na madaktari wamesema wote watatu wapo katika hali nzuri ya kiafya. Na saa chache baadaye Israel nayo iliwaachilia wafungwa wa Kipalestina waliokuwa katika gereza la Ofer lililopo katika eneo la Ukingo wa Magharibi na kuwasafirisha kwa mabasi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuanza kwa mabadilishano hayo kunatoa matumaini kwamba mateka wengine pia wataachiliwa. Katika mpango wa makubaliano ya awali ni kwamba jumla ya mateka 33 wa Israel wanatarajiwa kurejeshwa kutoka Gaza. 30 kati yao ni wale waliochukuliwa na wanamgambo wa Hamas wakati wa mashambulio ya Oktoba 7 mwaka juzi. Israel itawaachilia wafungwa Kipalestina wapatao 1900. Na kwa kuhitimishia huko nchini DRC, ripoti ya Amnesty International imesema jeshi na M23 wamekiuka sheria ya vita. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 huenda wamekiuka sheria za vita kwa kuyashambulia maeneo yenye msongamano wa raia. Taarifa ya Amnesty International iliyotolewa Jumatatu imeeleza zaidi ya raia 100 waliuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Kulingana na ripoti hiyo, jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 wanahusika na ongezeko la matumizi ya silaha zisizo sahihi. Tangu kundi la M23 linalodai kuwalinda watu wa jamii ya Watusi lilipoibuka tena mwishoni mwa mwaka 2021 likisaidiwa na wapiganaji wa Rwanda, limefanikiwa kuyateka maeneo mengi ya mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini na kusababisha mgogoro wa kiutu na maelfu ya watu wamekimbia makazi yao. Na hiyo ndio tamati ya habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.